Nembo ya Simba ni kubwa, lazima wapambanie. Sasa hivi wanapata shida.
Nafikiri KMC wamekwama wapi leo?
Asa hawajakwama, yaani kutokana na ubora wa Simba ndio maana wanaonekana wao ni wabovu. KMC amecheza na Yanga, ameshinda goli la mpelekea tu Yanga, lakini kutokana na ubora wa Simba KMC amepiga, walikuwa na timu hata sita, umeelewa? Timu hata sita saba zimefika leo.
Mko juu sasa kileleni, mnaongoza ligi.
Kama kawaida kuongoza ligi sisi ni kawaida yetu. Eneo la Simba na malengo ya klabu na viongozi kwa ujumla ni kwenda kutoa ubingwa wa msimu 24-25, ndio malengo ya klabu, umeelewa? Sisi Simba viongozi na mashabiki na wanachama wote hatutetereki, ni nguvu moja. Tumepambania klabu yetu, tumepambania Simba yetu, umeelewa? Tuungane wote kwa pamoja, tushikamane, tuje kuwasapoti wachezaji wetu ili wafanye vizuri na timu ili iweze kusonga mbele zaidi ya hapa. Yeah.
Unaona Simba inaenda kuchukua ubingwa?
Ubingwa sio huu tu, hata shirikisho tunauleta. Wao walishindwa, wamecheza na wale Waarabu wale, wao wameshinda, sisi tunaweza kuchukua ubingwa tunauleta kwa shirikisho.
Comment naona anatakata siku hii ya leo, Mohamed Hussein hayupo kabisa.
Huyo fundi kila kitu kina muda wake. Yaani mpira hao walikuwa wanaita lawama, wao sio fanya hivyo, hamna. Kila kitu kina muda wake. Wachezaji wa Simba, yaani wachezaji wa Simba wote wachezaji wa mpira ni mmoja tu, Ahmed Ally peke yake. Lakini wachezaji wa Simba wachezaji wa mpira ni mmoja, Ahmed Ally peke yake. Lakini wachezaji wote ni hatari. Kwa hiyo ndio hivyo.
Jean Charles Ahoua anaingia kambani mara mbili hii leo. Una furaha namna gani?
Furaha kubwa sana na nyota wa mchezo. Ndio nyota wa mchezo mechi ya leo. Ya Mtagaa huwa nyota wa mchezo MVP anachukua mara ya pili. Umeelewa? Anaenda kuonyesha ubora wake. Huko alikotoka alikuwa bora na anaonyesha ubora wake, anaendelea kupaa zaidi ya hapo.
Pengine labda msimu huu tutarajie ile mbio na ule MVP wake aliotoka nao huko aliko anaweza kuitoa tena akiwa Tanzania.
Yaani zaidi ya hapo. Yaani kiwango cha kwanza bado hajaonyesha vile alivyokuwa kule. Unajua unapoingia kwenye nchi yoyote lazima uanze kusoma mazingira. Kwa sasa hivi wachezaji wa Simba walio wengi wanasoma mazingira ya nchi. Kwa hiyo baada ya hapa utakuja kuona vitu vizuri zaidi ya hivi.
Awesu Awesu anafungua kurasa ya mabao, piga magoti kuomba msamaha.
Hiyo ndio fundi. Maxi Nzengeli alisema hivi wachezaji wa Simba wanatamani kucheza na Awesu Awesu. Nzengeli si fundi wa mpira, kiungo bamia. Sasa utasemaje? Sasa kama mchezaji wao anasema anatamani kucheza na Awesu Awesu, kuna nini? Pacome Zouzoua anakuambia anataka kwenda Simba. Sasa kuna nini? Kule kuna wazee. Kule kuna wazee. Yaani wazee wamechukua vikombe chama na wako kwenye benchi baada ya kucheza mpira na sinzia. Sasa maana yake nini? Amefikia amekuwa kocha. Yaani ile Yanga ya sasa hivi haieleweki kama Yanga haieleweki, ni kama kikundi cha vikoba. Kama kikundi cha vikoba, hajulikani kiongozi nani, kocha nani. Ndio hivyo. Ndio hivyo bwana. Ndio hivyo. Hujamwona Aziz Ki anakuwa kocha?